Kila inapofika tarehe 2 ya Januari huwa ni wakati ambao Wastara Juma anakuwa na huzuni sana, kwa sababu ndio huadhimisha kifo cha aliyekuwa mume wake Sajuki. Sasa hivi Wastara yuko katika wakati mgumu sana. Mguu wake ule ambao alipata ajali ambao ulikatwa unamsumbua ile mbaya, na amekuwa akiandikwa katika magazeti, lakini pia ukisoma katika posti zake za Instagram utaona jinsi ambavyo analalamika. Lakini kuna barua ambayo imesambaa mtandaoni ambayo inaonyesha kwamba ni ya Wastara, ambapo ameandika kwa viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais Magufuli. Barua hiyo inasomeka kama hivi: Rais Mheshimiwa Magufuli, Makamu Mheshimiwa Suluhu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, Tanzania wenzangu. Mimi Wastara Juma, mwigizaji wa filamu Tanzania, naandika ujumbe huu mfupi. Sina budi, sina jinsi, nahitajika kurudi hospitali India Sifael Hospital tokea tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2017, ambapo nilitakiwa nifanye matibabu kwa muda wa miaka miwili chini ya uangalizi wa hospitali hiyo kabla ya kufanya maamuzi ya kufanyiwa operesheni ya mgongo. Hivyo kila tarehe 12 mwezi wa pili natakiwa kurudi hospitali. Nimejitahidi kupambana peke yangu kutafuta pesa kunirudisha hospitali, nimeshindwa. Mwezi wa kwanza wa China wenye kampuni ya simu ya KZG wamenikimbia nikiwadai milioni 80. Mwezi wa pili Mozambiki nimepoteza mzigo wa milioni 19 kwenye vurugu la kufukuzwa wa Tanzania. Mwezi wa tatu nimeenda nchini Sweden kufanya filamu, nimerudi mikono mitupu. Mwezi wa nne nimedai pesa yangu Steps, tumeishia kwenda mahakamani bila kulipwa nilivyokuwa natarajia. Tokea hapo chochote ninachofanya kinachohusu pesa lazima tuishie polisi au mahakamani. Silipwi vile tunavyokubaliana. Na baya zaidi, ninaofanya nao kazi hawajui kuwa tokea nimerudi toka Sweden nina haha kutafuta pesa matibabu. Silali kwa maumivu makali ya mgongo na ninazimia kila muda. Hii imetokana na kuchelewa kurudi hospitali kufanya tiba ya mgongo na kubadilisha sober skuna inayowekwa kwenye mguu kama tiba kuu ya kurudisha mgongo wangu ukae sawa. Matokeo yake mguu unavimba na kuchanika kila mara, mgongo unauma, kitu ambacho kinanikosesha raha kabisa na kuona sasa naathirika kiakili kwa maumivu, sababu muda mwingi na kunywa dawa za maumivu bila kujua kama nimemeza dawa mara ngapi kwa siku. Hii sio nzuri kiafya. Kikubwa ninachoomba kutoka kwenu ni mimi nirudi kwenye appointment yangu ya hospitali, sababu siwezi kurudisha mguu wangu kama zamani, lakini ninaweza kuyakwepa maumivu kutokana na tiba ninaweza kupata kupitia tatizo langu. Sihitaji msaada wa mtu nikiwa mahututi, nikiwa siwezi kuandika SMS, kupokea simu au kumtambua mtu. Nahitaji sasa, nina nguvu kidogo ya kuelewa hata nataka kutibiwa nini. Sitaki nisaidiwe kwa mtu kunisemea matatizo yangu, wakati huo mimi nimeshashindwa hata kuongea tena. Please Watanzania wenzangu, mficha uchi hazai. Sio mimi mwenye matatizo pekee, wako wengi ila wanaona. Kwa hiyo huu ndio ujumbe uliosambaa mtandaoni ambao unadaiwa kwamba ni barua ya Wastara Juma. Lakini kabla ya hapo pia katika posti yake ya hivi karibuni aliweka posti hii akiandika, nikiona watu wana furaha naumia sana, najiuliza hivi ni kweli wana furaha au wanaigiza kama mimi? Huaga siangalii ni wakati gani au nani atanicheka ama kulalamika, ndio matatizo yanazidi au kupungua, kama yapo yapo tu, hata kama ni kila siku. Ukiona mtu anaongea kwa kukejeli, ujue hajawahi kuumizwa, kuumia hajui hata uchungu wa kufiwa mapenzi wala maradhi. Na uchukia sana mwaka mpya. Ukianza una vitu vingi sana vya kuumiza kwangu, mpaka nashindwa kukaa kimya na kuumia mwenyewe. Natamani nikae juu ya dunia nzima inione, halafu niseme niliyopitia ama yanayonipitia kipindi cha mwaka mpya Januari. Tunampa pole sana Wastara kwa matatizo haya anampitia. Ni kweli huyu dada anateseka sana, tumuombee, na kile ambacho kimesomeka katika barua na daiwa kwamba ameandika, basi Wastara anahitaji msaada. Tumuombee na Mungu aweze kumbariki. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.